Na huku utovu wa maadili na uhasama wa kijamii ukikithiri nchini, viongozi wa kidini pwani ya Kenya wamelazimika kuandaa kongamano linaloazimia kujadili na kutoa mwelekeo wa kukabiliana na masuala haya katika jamii. Askofu wa kanisa la Kianglikana Alphonse Mwaro Baya amewataka wanasiasa kusita kuwatumia wanawake na vijana katika kujitafutia umaarufu. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Kongamano hilo la siku moja linaloandaliwa na kanisa la Kianglikana tawi la Mombasa linalenga kushughulikia masuala ya utovu wa maadili hususan kwa wanawake na vijana ambao wamesemekana kupotoka katika masuala kama vile mihadarati, na linalenga kushughulikia swala hili.
Familia ama jamii imejikuta katika hali ngumu. Kumekuwa na cases nyingi sana za vita katika nyumba. Kumekuwa na cases hata za ubakaji na ulawiti katika nyumba, na kumekuwa na cases za kwamba zinadhihirisha wazi wazazi wana changamoto ya kuishi na watoto, maana wamezoea watoto kubaki mashuleni,
Maisha yalivyo, hasa wakati huu ambapo tunaona vijana wengi hasa wamepotoka kwa ajili ya mihadarati. Tunaona vijana wengi hawana maadili yale ambayo sisi wa generation ile iliyopita tumelelewa nayo.
Maana pia kumekuwa na hali ya ugaviaji wa mimba ambalo ni jambo ambalo kama kanisa halitufurahishi kabisa, na tunaona ni jinsi gani tutaweza kufikia kila mmoja katika kiwango chake ili wakapate kusaidika kupitia mafundisho haya na kuona ni mabadiliko gani yatakayokuwa katika jamii zetu, wazazi wote wawili na hata vijana wetu.
Aidha, janga la COVID-19 pia linasemekana kuchangia pakubwa kupotoka kwa ndoa nyingi humu nchini, na sasa viongozi hawa wa kidini wanalenga kutumia fursa hii ili kuweza kutatua suluhu kama hizi pamoja na matatizo mengine ambayo yanadaiwa kukumba familia hususan vijana na wanawake.
ili ziweze kurudiana vizuri na tena kufahamu kwa undani majukumu ya uzazi, na tena vile vile kuona kwamba watoto pia wana uhusiano, vijana na watoto wadogo pia wana uhusiano mzuri na wazazi wao.
Vijana na wanawake wakiwa ndio asilimia kubwa ya taifa hili. Askofu wa kanisa la Kianglikana Alphonse Mwaro Baya amewataka wanasiasa kusita kuwatumia wanawake na vijana kujiendeleza au kujitafutia umaarufu, sasa wakitumia fursa hiyo pia kuweza kuwaelimisha vijana na wanawake.
Tuna imani kwamba ule uzoefu wa kutumia vijana kwa njia mbaya ya kuleta vurugu katika mikutano ya kisiasa ama kuwa marogo, nafikiri msingi ambao tutakuwa tunaanza kuweka siku hiyo utawasaidia kufahamu na kujua jinsi ya kuishi na watu, kufahamu na kujua kwamba utofauti wa sera za kisiasa si uadui, kufahamu kujua kwamba upendo ndio kila kitu. Ukimpenda jirani yako, awe ni mwanasiasa, awe ni wa dini tofauti, awe ni amelelewa tofauti.
Kongamano hili linatazamiwa kufanyika katika kaunti ya Mombasa mnamo tarehe 13 Februari. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.